Economy Beat leo Shade yuko pamoja na mwamba kutoka Gents Tools. Kama unamfahamu huyu jamaa, naomba nikwambie, au kama humfahamu huyu jamaa ndo ambaye alihusika kwenye kuwavalisha wasanii wote wa kiume walioenda kwenye sherehe ya Jux kule Nigeria, kuanzia Jux mwenyewe, Diamond na wengine wengi ambao ulikuwa unaona wana shine kutokea Nigeria. Sasa leo tunaye hapa kwenye Economy Beat ya Clouds TV na anaanza kutuambia namna anavyojisikia kufanyia biashara na watu maarufu zaidi.
It feels good actually. It feels good kwa sababu at the end of the day, unajua mtu maarufu anakuja na package mbili. Anakuja na a purchase, unapata pesa na pia anakuongezea mileage. Kwa hiyo lazima umtreat kidogo with special care. So not like we treat other people different, but umtreat special care kwa sababu pia inakuwa kama ni chombo cha kutangaza zaidi product yako. Kwa hiyo ukifanya vizuri inakuwa ni rahisi kutangaza product yako kwa urahisi.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwenye mind za Watanzania na pia mind za wasanii tushazoea kwamba tukitaka kuvaa viatu tunavaa viatu kutoka brand za nje, au sio bwana? Mambo yetu yale. Lakini ukija kwenye brand za hapa kwetu Tanzania ndo zinazidi kukua. Unaweza kuwashawishi vipi hawa watu maarufu wavae brand yako ambayo ni Tanzania? It's not made in Tanzania but actually it's from here Tanzania, right?
Actually, it's sketched and it's made in Tanzania. I sketch my own design. Kwa hiyo kuna tofauti kidogo kwa sababu tukicustomize, tuna customize kutokana na need yako wewe mwenyewe unavyohitaji. Kwa hiyo from the fitting of your leg, tunachorea kabisa from the fitting of your leg. Kwa hiyo ukikipata wewe kiatu inakuwa ni cha kwako, it's made for you. You understand, eh? Kwa hiyo hiyo ni advantage kidogo ukiwa ukisupport cha nyumbani. Yeah, not just supporting but pia unakuwa umepata product nzuri. Yeah.
Na Gentles ina deal sana na viatu peke yake.
Yeah, leather goods, leather goods.
Leather goods, viatu peke yake, inamaanisha kwamba kwa Tanzania pia tunayo kampuni ama I mean factory ya kutengeneza viatu whereby you take your nani, your products kutoka kwao, si ndio? Na unadhani biashara ya viatu Tanzania inaenda sana? Because nikimaanisha hivyo nikikumbuka Mtani Bespoke alishaanzisha viatu vyake, Idris Sultan alisha kuanzisha viatu vyake kama utakuwa unakumbuka, na sasa hivi tunaye wewe ambaye umeanzisha viatu vyako. Hii biashara ya viatu unaionaje? Sijui wengine wanaweza kuendelea, sijui bado vipo.
Ah, vipo actually, but pia unaona hapo kama umemtaja mtu kama Idris, umetaja kama mtu kama Mtani, they have other businesses, they have other stuffs to do with. Lakini sisi kama sisi Gents Tools tumefocus saba. Ukiwaza kiatu unatufikiria tu sisi moja kwa moja, unafikiria, yeah. Kwa hiyo tumeingia humo, tumespecialize humo, ndio maana tunakuwa na viatu tofauti tofauti, varieties, ili kufeed kila soul anayohitaji, kila mahitaji anayohitaji. Yes.
Na ukija kwenye upande wa kuchukua hizi bidhaa, hizo bidhaa zinazotengenezwa hapa made in Tanzania zinatoka ile leather yetu ya hapa hapa ama inachukuliwa kutoka nje?
Of course it's made here. Leather inatoka hapa hapa, inakuwa processed hapa hapa, design inakuwa hapa hapa. Kwa hiyo yeah, tumekuwa.
Na Tanzania wameanza kuelewa.
Of course wanaelewa, ndio maana hadi tunapata chance ya kuachana na urafiki na hawa watu maarufu, lakini tunapata chance kutokana na ubora wa bidhaa zetu.
Okay, sawa kabisa. Tukija kwenye upande wa Gentles, you have your pop, I mean your event ambayo unaifanyaga every after one month, 2 months, eh? Na nimekwambia naona maGen Z kibao ambao wanakujaga hapo. Tell me about hii event ambayo unaifanya kila baada ya mwisho wa miezi 2.
Hii event inaitwa Vintage Space, nadhani utaonyesha. It's all about kwanza ni event ya more about the youth and na ni noon event. Ni ku just show your creatives. It's not just about fashion. It's an event for creatives where creatives come to express whatever they are having. That's ndio maana imekuja kuwa kubwa hivyo pia. Yeah, it's a creative center inaitwa Vintage Space.
Okay.
Yes.
Ina kiingilio. Why do you, I mean, how do you get your money? Because pale ile ni investment na wewe unarudisha vipi hela yako?
Kwanza kuhusu pesa, money will come. Yeah, money will come, but goal yetu kubwa kwanza ilikuwa ni kuonyesha kuna creatives wengi ambao they don't have a place to showcase their creativeness.
Kwa hiyo tumefanikiwa hiyo kwa asilimia kubwa. A lot of creatives wanakuja kuonyesha, but at the end of the day we get money from the sponsors too. Yeah, we have different sponsors kwa sababu the event imekuwa kubwa na kubwa, so yeah, ndio maana pia umeiona.
No, sio one. Sawa sawa kabisa. Cha mwisho cha kumaliza kwenye Clouds, viatu unaviuza bei gani kwa Watanzania ama kwa wasanii? Kwao kwa afford hiyo sio shida, sio shida zao, lakini kwa bei za kawaida inakuwaje?
Tuna viatu tofauti tofauti. Kuna viatu kinaanzia 150,000 mpaka 400,000, 500,000 mpaka milioni kuna viatu. Kwa hiyo it depends na wewe unataka kiatu kipi na kwa muda upi.
Nini?